Baba Askofu, karibu sana.
Mheshimiwa Padre Chesco Msaga Mshangwera, mjubilei na wajubilei wengine tunaoadhimisha miaka 25 ya upadre, Mheshimiwa sana Vicar General Padre Francis Limu, Vika wa watawa, Mheshimiwa mkuu wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu, mapadre, watawa, wazazi wa Padre Chesco Msaga na taifa lote la Mungu na wanamanyoni, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei Singida, umoja na mapendo. Mpendwa Padre Chesco Msaga, napenda kuungana nawe kumshukuru Mungu kwa zawadi ya upadre, kwa zawadi ya wito wa upadre na hasa kwa jubilei ya miaka 25 ya upadre. Hongera sana, hongera sana Padre Chesco. Tunamshukuru Mungu pamoja nawe kwa sababu wewe Padre Chesco umekuwa ni zawadi kubwa kwa kanisa la Mungu. Umekuwa ni baraka, umekuwa ni chombo cha Mungu cha uinjilishaji. Tunamshukuru sana Mungu na tunakupongeza sana. Hongera sana, hongera sana Baba Chesco. Lakini kama tulivyosikia ndugu zangu, huyu Padre Chesco Msaga ni naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Lakini pia kama mkuu wa shirika alivyosema, juzi juzi tulifanya tena uchaguzi wa watendaji na tukamchagua Padre Chesco Msaga pamoja na kuwa naibu katibu mkuu asimamie idara ya uchumi, Economic Sustainability ya Baraza la Maaskofu Tanzania. Hongera sana. Kwa hiyo kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania napenda kukupongeza sana na kukushukuru sana kwa utume wako uliotukuka ndani ya Baraza la Maaskofu na nje ya baraza. Hongera sana, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana Baba Chesco Msaga. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Mzee Peter Msaga na Mama Agnes Msaga, wazee wetu ambao hapa Manyoni wao ni icon ya uinjilishaji, ningeweza kusema namna hiyo. Wao na wazee wengine hakika ni icon ya Manyoni katika uinjilishaji. Wazee wangu, asanteni na hongereni sana. Tunajivunia ninyi, tunajivunia Mzee Msaga na tunajivunia Mama Msaga kwa sababu wao wamesukuma kwa nguvu zote, kwa bidii yote, kwa moyo wote na majitoleo makubwa uinjilishaji hapa Manyoni. Manyoni inaonekana leo hivi kwa sababu ya jasho lao la kitume. Hongereni sana, hongereni sana. Basi leo tunapo sherehekea jubilei ya miaka 25 ya Padre Msaga Chesco, hakika tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ninyi wazazi wetu ambao mmefungua njia ya uinjilishaji hapa Manyoni na mkawapokea wamisionari wetu wa damu azizi ya Yesu kwa moyo wa furaha na kushirikiana nao, na ninyi mkawa mstari wa mbele kumtoa padre katika shirika hili. Asanteni sana.
Lakini pia tunawashukuru wazee wengine wakina Mzee Kayombo na Mama Kayombo na wazee wengine wa Manyoni ambao mlishirikiana nao kabisa katika uinjilishaji na wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Tunapoadhimisha jubilei hii, ilimpendeza Mungu hakika ni mwalike Padre Bozel. Ingawa alitaka kupiga chenga, lakini nikamwambia mzee, we ni mzee wetu, afadhali uje, kwa sababu huyu Padre Bozel ana historia kubwa na jimbo letu. Ana historia kubwa sana na jimbo la Singida, kwa sababu yeye ni mzungu wa kwanza kupadirishwa na Baba Mabula. Na wakati anapewa ushemasi hapa, Chesco ndio alikuwa anatumikia hiyo misa. Chesco alikuwa mtumikizi. Sasa nikasema aliyetumikia kwenye misa yako ya ushemasi, na wewe unapaswa kumtumikia leo anapoadhimisha jubilei yake ya miaka 25 ya upadre. Kwa hiyo na baadaye Askofu Mabula alienda tena kumpadirisha, alienda kumpadirisha kule Italia. Kwa hiyo na mkifika pale jimboni kuna kichwa cha Padre Bozel. Kipo pale. Askofu Mabula anampadirisha mzungu mmoja, ndio huyu. Kwa hiyo na nashukuru ulisema tusikiondoe kile kichwa. Kwa hiyo kinabaki pale kama kumbukumbu. Lakini na mimi pia nilimpadirisha mzungu mwingine yupo hapa. Nilimpa ushemasi Padre Alessandro kule Itigi. Baada ya miaka mingi. Baada ya miaka mingi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Padre Bozel kwa kuacha majukumu mengine mazito uliokuwa nayo. Najua ulikuwa na majukumu mazito sana, uliniambia. Lakini asante kwa uwepo wako. Manyoni tumekumisi muda mrefu. Kwa hiyo karibu tena na tena, tunakushukuru. Asante kwa tafakari yako, umetukumbusha mambo mengi sana. Asante, tunakuombea. Padre Chesco Msaga, sisi tunakuombea. Kitu cha msingi ni kukuombea. Uendelee kumtumikia Mungu kwa furaha. Uendelee kusali, kuliombea kanisa, lakini pia tunakuombea afya njema na baraka tele. Uendelee kuwa baraka kwa taifa la Mungu. Uendelee kuwa baraka. Umegusa utume wako umegusa mioyo ya watu wengi, umegusa akili za watu wengi, umegusa roho za watu wengi. Uendelee kuwagusa watu. Utume wako uendelee kutugusa ili sote tuendelee kumuongokea Mwenyezi Mungu na kumrudia Mwenyezi Mungu, na hatimaye baadaye taifa lote lipate uzima wa milele mbinguni. Basi kwa hayo naomba kukishukuru Chama cha Biblia. Chama cha Biblia, asanteni sana kwa kufika. Asanteni sana, tumefurahi kuwaona. Lakini pia nawashukuru mapadre wote mlioshiriki kuja kuungana na ndugu yetu katika maadhimisho haya. Nawashukuru na kuwapongeza wanashangwera wenzangu. Asanteni sana. Mungu aendelee kutubariki sote. Lakini pia Brother Maganga, asante, tunakupongeza na kukushukuru. Watawa wote tunawashukuru. Na wageni wetu toka sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, Dodoma. Mzee wangu Mavunde nimefurahi kumuona leo, MC wa taifa. Ulibaha, asante, tunakushukuru. Asante, upo mstari wa mbele katika matukio mengi sana ya kanisa. Hakika wewe ni mwinjilishaji, hongera sana. Basi naipenda kuishukuru familia, naishukuru sana familia Baba Chesco. Hii familia pamoja nimewapongeza wazee, lakini familia ipo mstari wa mbele sana katika utume. Mimi nafurahi nikienda kule Sanza nakutana na dada yako hapa. Naomba usimame. Ndugu zangu, huyu anafanya kazi kubwa sana kule Sanza. Fanya kazi kubwa sana, mara kwa mara yupo mstari wa mbele kabisa.
Kila mara nikienda namkuta yupo mstari wa mbele. Kwa hiyo sikuwa nafahamu kama ni dada yako. Lakini siku moja alisema mimi ni dada ya Chesco Msaga. Nikasema ukoo mzima watoto ni kama baba na mama tu. Hongereni sana, asanteni. Na wengine wote wanafanya utume mzuri. Kwa hiyo tunaishukuru familia hii na tunaipongeza kwa uinjilishaji. Lakini pia nawashukuru nyote nyote, nawashukuru nyote, asanteni. Wanakwaya asanteni. Ninyi wa matarumbeta asanteni, na wote wote asanteni sana. Naomba nitoe zawadi yangu. Kwanza natoa zawadi kwa Baba Chesco, zawadi ndogo, hongera. Lakini pia natoa zawadi ndogo kwa Baba Msaga. Kadi asante kwa utume uliotukuka. Asante. Mungu aendelee kukubariki. Mama Msaga, asante kwa utume uliotukuka. Hongereni. Asante. Asante. Lakini pia natoa zawadi kwa mzee wetu Bozel. Karibu mzee wangu. Nakupa mafuta ya alizeti. Ndiyo. Hongera. Asante sana. Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukulinda. Asante sana.
Asanteni jamani, Manyoni si kwangu. Hapa wengi wao wangesimama leo wabatiza wangekuwa wengi. Miaka 25 Manyoni sio kidogo.
Ndiyo, ndio.
Kwa hiyo basi nawatakia wote mliopo ambao tumefanya kazi katika miaka yangu 25 hapa Manyoni, basi muweze kuendelea kuwa kama mlivyo leo. Leo umeonyesha mfano mzuri sana. Pongezeni sana sana sana. Asante Baba Askofu.
Asante, asante, asante. Asante sana. Naona leo umekuwa WAWATA. Asante. Hongera. Hongera kwa kubali kuwa WAWATA. Yote mawili. Yote mawili. Yote mawili. Asanteni sana, asanteni. Nimefurahishwa na watoto hawa tena waliovalishwa nguo za kitawa. Nimeona shirika la mabinti wa Maria, nimeona waabuduo na wengine. Asanteni, nadhani wataendelea na nguo hizo. Kila Jumapili mkivaa hivyo itakuwa vizuri. Hongereni sana masista.